Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu da'awat mustajabat, dua tatu zinakubaliwa na Mwenyezi Mungu mara moja. Da'watul madhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Umemdhulumu mtu, kalia kwa Mwenyezi Mungu, kamlilia Mwenyezi Mungu, kamuomba Allah, Mwenyezi Mungu atakubali dua yake. Dua ya pili, da'watul musafir, dua ya mtu anayesafiri, akinyosha mikono yake, safari ya halali, safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana shida nayo, hana tatizo nalo, akiomba dua Mwenyezi Mungu anamkubalia. Na dua ya tatu, da'watul walidi liwaladi, dua ya mzazi kwa mtoto wake, haijalishi anamwombea jema au anamwombea baya. Baba au mama akisema ya Rabbi, hili toto hili kwa haya anayonifanyia, mpozeshe mkono wake, mfanyishe hiki, dua yake inakubaliwa. Ndio maana Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, mara moja katika kipindi cha ukhalifa wake anamuuliza mtu, ambaye wewe mkono wako umepooza huu, toka na kuona ukiwa mdogo mpaka hivi sasa naona mkono wako umepooza, shida yako ilikuwa nini? Akasema huyo mtu anaambia, lamma kuntu fil jahiliya aghdabtu walidati, nilipokuwa katika wakati wa jahilia nilimghadhibisha mama yangu. Fadaat li biyadi, akaniombea huu mkono wangu, fashullat, ukapararaizi toka nikiwa mdogo. Akasema Saidina Umar anasema in kana da'watu fil jahiliyati mustajaba fa kaifa fil islam, ikiwa dua iliyoombwa na mwanamke mzazi katika wakati wa jahilia akiwa kafiri huko inakubaliwa, inakuwaje dua atakayoomba mzazi Muislamu na anasali? Umeelewana? Kwa hiyo tutahadhari sana, tutahadhari sana. Mwanao apatwe na wazimu wa aina yoyote, amefanya kitu chochote, usimwapize, muombee kheri, muombee kheri kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu amuongoze, usimwapize. Halafu mtoto ambaye umemlea kwa taabu sana toka wakati wa ujauzito wa mama yake, unahangaika naye, mama hataki hiki, anataka hiki, ukileta hiki akitakiwi kinaachwa. Umehangaika naye mpaka umehangaika kumsomesha huyu mtoto mpaka hivi sasa ameshafika ni mtu mzima. Hii juhudi yote hii unaiangamiza kwa neno lako moja tu. Kwa neno moja tu. Wakati mwingine mimi nimeshuhudia mgogoro mmoja kati ya mzee mmoja na mwanaye. Bwana mkubwa anaumwa, anataka mwanaye aje kumwona. Yule mtoto anasema mimi nimebanwa sana na kazi baba, ila nakutumia tumia hela na kufanyia hiki matibabu yote na kila kitu hivyo. Mimi nimesema nataka uje wewe. Baba, kazi za watu hizi, nimeomba kazini hapa ruhusa, lakini inaonekana ni shida. Tunahitajika kitu gani? Basi atakuja mkweo baba. Nimesema nakutaka uje wewe. Sasa utachagua kazi yako au ni mimi babako. Na nisipokuona kesho hapa, si Mwenyezi Mungu aondoe baraka katika hiyo kazi yako. Siku ya pili kafukuzwa kazi. Sawa eh? Sasa matibabu yenyewe ni ya muda mrefu na yanakalifu fedha. Kijana ndo kashaachishwa na kazi, karudi kumtazama baba, lakini sasa hamna tena mahuduma na vitu vya namna hiyo. Sasa wakati mwingine zile hasira, of course, wakati mwingine ni maradhi, baadhi ya nature ya baadhi ya maradhi huwa yanakuja na hizo hasira hasira. Kwa na mzazi kidogo ana sukari nini, kidogo uwe makini kweli, kwa sababu maumbile ya ile ugonjwa wenyewe pia unakuwa na vitu vya namna hiyo. Na almuhimu kwamba sisi tudumu sana katika kuwaombea watoto wetu na wala tusiwe tunawaapiza. Sawa inshallah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala tad'u ala auladikum, Na wala msiwaapize watoto wenu. Wala tad'u ala amwalikum, na wala msiziapize mali zenu. Sawa? Unaweza ukawa unaendesha gari kila siku ina umeitoa kwa fundi leo gereji, kesho lime tena. Mtu mwingine anaweza akatamani ili gari bora upate ajali tu moja kwa moja uteketee, nijue moja sina gari. Sababu unaiapiza hii gari namna hii wakati wewe ndio unaiendesha. Inajiendesha yenyewe hii kwa remote. Wewe ndio unaiendesha, usipoiendesha yeye ataiendesha mtoto wako. Sasa ukisema unamwambia Mwenyezi Mungu bora aliangamize ili gari ni kabisa, hali imetumbukia kwenye korongo na wewe ndio unaendesha. Itakufa gari, utakufa na wewe sasa. Tumeelewana eh? Haya, anaendesha mtoto wako, inawezekana akapakia na familia yako yote, wewe umeshaliapiza ili gari. Sawa eh? Mwenyezi Mungu Mtume anakataza, wala tad'u ala amwalikum, na wala msiziapize mali zenu kwa namna yoyote itakavyokuwa. Kwa nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuwafiqu min Allahi saa, la tuwafiqu min Allahi saa, ili msije yakaambatana hayo maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu ile saa ambayo yusalu fiha ata, anaomba Mwenyezi Mungu ndani ya saa hiyo vipawa, vitu ambavyo vitatolewa. Inawezekana wakati huu unasema haya ndio muda ambao Mwenyezi Mungu akasema sasa muda huu kuanzia hapa atakayeniomba kitu nampa. Wewe ndio umemuomba mtoto wako aangamie. Sawa eh? Muda huu ambao Allah amesema sasa hapa nimefungua mlango wa kukubali maombi ya watu, wakati ule wewe ndio unamwapiza mtoto wako. Mtoto kafanya vibaya, kafeli katika baadhi ya masomo yake, nakwambia utaishia kuuza mkaa wewe. Hey. Hamjawahi kusikia hayo? Mbona unamwambia mtoto dua baya namna hii? Haya ndo tayari hapa Mwenyezi Mungu kajalia ndo wakati wa kukubalia dua. Sio umemwamweza mtoto huyu. Kwa nini umemwombea maisha ya udhalili namna hiyo? Wewe kila ninapojitahidi natoa mahela yangu mimi na unaenda kupata hii unapata 15. 15 ni nini bwana? 15 ni nini? Mimi jinsi nilivyo, mimi sijali maksi za mtoto wangu kabisa. Wala sijawahi kugombana na mtoto wangu katika maksi zake za shule kabisa. Mimi nagombana na mtoto wangu namna anavyojiandaa katika kusoma kwake. Basi nikishamwona mtoto anakaa, anapata muda, anajisomea, anashughulika kabisa na kusoma programu zote za masomo, shule anaenda kama kawaida, akirudi homework anazopewa anakaa bila kunani, mwenyewe anajisomea. Yaani unamuona yuko busy anashughulika na amepata 15, amepata 20, mwambie baba inshallah zitakuja nzuri tu. Hizi ni namba tu. Ni namba tu. Hivi mtoto ukimwona amekuja na 100, lakini huyu mtoto hana daftari, hana nini, wala hajishughulishi na chochote. Hiyo shule yenyewe ile ni kwa ngumi. Wewe ukimpongeza huyu mtoto kwa hii 100 aliyopata, maana yake unampongeza aendelee kutokujiandaa na kujitumia muda wake kwa ajili ya kusoma. Kumbe baba nia yake ni max tu. Inawezekana wakati wa mtihani anaingia na bonge la nondo lake hivi. Anaenda kumkomesha baba, anatazamia, atafanya kila kitu ili mradi apate maksi nzuri tu, baba ampongeze. Umeona? Sasa jitihada ambayo wewe unaifanya kwa mtoto wako, matokeo yanayokuja isiwe ni sababu ya kumwangamiza yule mtoto kabisa. Na kusomesha kwenye shule nalipa mamilioni ya hela. Huyu kumbe mwenda wazimu kabisa. Sasa shauri yako bwana, mimi jitihada yangu inaishia hapa tu katika kukusaidia. Mimi ni kulipa ada tu na nini, shauri yako. Lakini kwa huu mchezo huu nakwambia mimi wallahi, wewe Utaishia kukaa pale barabarani kuzurura zurura tu. Habibi, unamwapiza mtoto kwa nini? Inawezekana hayo unayasema yakakutana na wakati wa kukubaliwa dua, ukamfanya mtoto wake maisha yote, mtoto wako ikawa ndo maisha magumu. Sawa eh? Mtume anatukataza kufanya hivyo. La tad'u ala auladikum, la tuwafiqu min Allahi saa yusalu fiha ata fayustajaba lakum, ikakubaliwa dua yenu. Fayustajaba lakum, ikakubaliwa dua yenu. Kwa hiyo visa vilivyopita huko tumeona kisa cha Juraij, mama yake alivyoweza kumwapiza na matokeo yaliyotokea, lakini pia maeneo mengine mbalimbali tunayaona haya yanatokea katika maisha yetu ya kila siku.